Shauri zenu, kuweni na upendo wa kweli ndani ya mioyo yenu.
Amen.
Tumika, vumilia. Pamoja na vita tulizo nazo, ni lazima tuvumilie.
Amen.
Huu mwili kustahimili ni mgumu, lakini haina budi. Ndio maana alisema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu. Simama juu, twende kumshukuru Mungu juu ya ibada ya leo. Bwana wa mbingu na nchi akubariki. Tumekuwa na muda wa kujinadi nadi hapa, lakini hizi ibada zinazokuja zitakuwa ni za shortcut. Amen. Sasa niombe watu ambao wanataka kuwa waaminifu mbele za Mungu kuanzia wiki inayoanza, hata kama Mungu atakubariki kwa kufanyia kazi 2,200 ni zaka, inathaminika mbele za Mungu. Wale ambao Mungu mnataka kuwa waaminifu kwamba nataka Mungu hii wiki nianze kutoa zaka.
Yes.
Niombe usimame hapa, mwanzie hapa, ila uwe na hakika kwamba Mungu, nataka niwe mwaminifu. Kama shida ni mme, ni mke, ndoa yako, ajira, uchumi, huduma, uzao, Bwana anaenda kufanya kupitia sadaka, ila uwe mwaminifu kwanza wiki ijayo. Ukipata 5,500 uitunze zaka ya Bwana.